Habari njema kwako wewe mzalishaji wa parachichi mkoani Njombe. Kampuni ya Ikale Waste Recycling Material iliyopo Ubungo External jijini Dar es Salaam inayojihusisha na kuzalisha polythene tube, yani viliba saizi zote vinavyotumika kuatikia miche mbalimbali kama vile miche ya parachichi, miche ya paina, miche ya kahawa pamoja na miche ya mlingoti. Viliba hivi vinatengenezwa kuanzia inchi 2 mpaka inchi 12. Lakini pia kampuni hii inatengeneza dustbin liners zitumikazo hospitalini, mifuko ya taka saizi zote na kwa rangi mbalimbali. Inatengeneza nylon sheet zitumikazo kujengea mabwawa ya samaki, kujengea barabara, kumiminia jamvi, na kuna marking toshi zitumikazo hospitalini na katika kilimo cha strawberry. Inatengeneza vifungashio vya unga, maharagwe na mchele, lakini pia inatengeneza polythene sheet nyeupe zitumikazo kufungia maji pamoja na kutengeneza vifungashio vya mitihani. Tunasambaza Njombe na mikoa yote Tanzania. Mawasiliano tupigie simu namba 0742 41 11 40 au simu namba 0786 52 91 80 au simu namba 0715 52 91 80 au tupigie kwa simu namba 0621 09 56 36. Nyote mnakaribishwa Ikale Waste Plastic Recycling Material.
Gari anasema hapo mambo yamekaa sawa, wanaenda kuonyesha umahiri kabisa wa namna ambavyo kweli wao ni makomando. Makofi na vigelegele kwao. Nani anaweza? Nani anaweza? Kama sio scout, nani anaweza? Hao ndio scout, hao ndio scout. Safi sana, makofi kwao. Safi sana, hao ndio scout, wanaonyesha umahiri mkubwa sana. Nani anaweza hapo? Nani anaweza? Ujumbe umeshindwa. Haya, makofi kwao, makofi na vigelegele kwao. Hao ndio scouts, hao ndio scouts. Jamani, tusogee mbele tafadhali, tafadhali, rudi kwa nyuma kidogo. Angalia kwa uzuri hapo, wanaonyesha ukomando. Hao ni scouts wanaofanya kazi zao kwa ushirikiano mkubwa na Youth and Shoot Tanzania. Wanaonyesha umahiri mkubwa sana. Je, wewe unaweza? Naonyesha ushupavu, wanaonyesha namna gani wao ni askari walioandaliwa. Ndio maana ukiangalia slogan yao wanakwambia be prepared, maanake uwe tayari kwa lolote na kwa chochote. Hao ndio scout. Tukio hilo likiwa linaendelea, niwape shangwe za kutosha. Tukio hilo likiwa linaendelea, mtawapa shangwe za kutosha. Hao ndio scout, askari wetu. Hao ni scout. Anasema mambo yamekaa sawa. Haya yetu macho sasa, siku ya maadhimisho ya amani duniani. Haya, twende nao kwa shangwe za kutosha, twende nao kwa shangwe za kutosha. Siku ya maadhimisho ya amani duniani. Maadhimisho haya huwa yanafanywa kila tarehe 21 Septemba ya kila mwaka, lakini sisi leo kama Youth and Shoot tunaadhimisha leo kuungana na wenzetu kote duniani ambao wao wanaadhimisha tarehe 21 Novemba. Heshima hapo. Sio tukio la kawaida. Wakati